Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Nam, ikiwa ni Februari 11, somo linasema nafsi iliyoumbwa upya katika mfano wa Mungu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Yohana 6 mstari wa 63. Asante Baba Mungu kwa upendo wako. Tunajikabidhi kwako leo. Tufundishe, tuhekimishe. Baba, masomo haya yakapate kutuelewesha na mwaka huu Baba tukapokee badiliko kutoka kwako. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Mada kuu ya Biblia. Mada ambayo kwa hiyo mada nyingine yoyote kwenye Biblia inazunguka ni mpango wa ukombozi, urejeshwaji kwenye nafsi ya mwanadamu wa mfano wa Mungu. Tangu lile pendekezo la kwanza la tumaini kwenye sentensi iliyotamkwa pale Edeni hadi kwenye ahadi ile ya mwisho yenye utukufu wa ufunuo. Nao watamwona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 22 mstari wa 4. Mzigo wa kila kitabu na kila ibara ya Biblia ni kukunjuliwa kwa mada hii ya kushangaza, kuinuliwa kwa mwanadamu, nguvu ya Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anaelewa wazo hili, mbele yake atakuwa na uwanda mpana wa kujifunza usio na kikomo. Anakuwa na ufunguo utakaomfungulia hazina nzima ya neno la Mungu. Nguvu ya ubunifu iliyotamka na ulimwengu kawepo imo katika neno la Mungu. Neno hili hutoa nguvu, huleta uzima. Kila amri ni ahadi, ikikubaliwa na nia, ikipokelewa moyoni, inaleta pamoja nayo uzima wake yeye asiye na ukomo. Huwa inabadilisha asili na kuumba upya nafsi katika mfano wa Mungu. Uzima unaotolewa kwa njia hiyo unadumishwa kwa namna hiyo hiyo. Mwanadamu ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akili na nafsi hujengwa katika kile inachokula, na tunayo hiari yetu kuamua kuhusu kile itakacholishwa. Kila mmoja ana uwezo wa kuchagua mada zitakazotawala mawazo na kujenga tabia. Neno la Mungu likiwa mikononi mwetu, kila mwanadamu vyovyote atakavyochagua katika maisha atakuwa na urafiki kama atakavyokuwa amechagua. Katika kurasa zake mtu anaweza kusemezana na waungwana wa juu kabisa na watu walio bora kabisa katika jamii ya wanadamu, na anaweza kusikiliza sauti yake yeye aliye wa milele kama anenaye na watu. Kadiri anavyoendelea kujifunza na kutafakari juu ya mada ambazo katika hizo malaika wanatamani kuyachungulia, anaweza kuwa na urafiki nao. Anaweza kufuata hatua za mwalimu wa kimbingu na kusikiliza maneno yake kama alivyokuwa akifundisha mlimani, tambarare na baharini. Anaweza kukaa duniani katika anga hewa ya mbinguni akiwekeza watu wanaoteseka na kujaribiwa duniani mawazo ya matumaini na shauku kwa ajili ya utakatifu. Yeye mwenyewe akisogea karibu zaidi na zaidi katika uhusiano na yeye asiyeonekana, kama yule wa kale aliyetembea na Mungu, akisogea karibu zaidi na zaidi na lango la ulimwengu wa milele, hadi malango yatakapofunguliwa naye ataingia pale. Hatajiona kuwa mgeni. Sauti zitakazompokea zitakuwa sauti za watakatifu ambao bila kuonekana walikuwa rafiki zake hapa duniani, sauti ambazo akiwa hapa alijifunza kuzitambua na kuzipenda.
Yeye ambaye kupitia kwa neno la Mungu aliishi katika ushirika na mbingu atajisikia nyumbani kati ya marafiki wa mbinguni. Utasoma katika Education ukurasa wa 125 hadi ukurasa wa 127. Huu ni mwisho wa somo letu la Februari 11, nafsi iliyoumbwa upya katika mfano wa Mungu. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.